कुछ खास है, कुछ पास है, कुछ अजनबी एहसास है, कुछ दूरियां नजदीकियां, कुछ हंस पड़ी तन्हाइयां। क्या ये खुमार है, क्या एतबार है, शायद ये प्यार है, प्यार है शायद।
Okay, basi kwa furaha kubwa nawakaribisha tena katika episode ya 11. Wanaita Naika Pyar Ki Naika. Vasco DJ mitamboni. Nambari ya Vasco ni ile siku zote 0712311991. Leo unampata Vasco kwa huduma za kijanja zaidi. Karibu tena.
कुछ साज है
Haya, ilikuwa hapa sasa, anashangaa.
इंसान को जिस ढंग से रहने की आदत
Anasema ni vigumu kwa mwanadamu kubadilisha mfumo wake wa maisha.
तुम यहाँ पे इजीली एडजस्ट हो जाओ, इसलिए
Kwa hiyo ndio maana nimetengeneza chumba kama cha kwako, cha maisha ya kawaida, muonekano ule ule.
सब कुछ तुम्हारे हॉस्टल रूम की तरह,
Kila kitu kipo kama chumba chao kile cha hostel. Kila kitu kipo vile.
Same bed,
Mapazia, kitanda, picha zote zile zile. Alipomtajia picha akaanza kuishtuka. Anakumbuka kuna picha ilikuwa pale ya hatari. Picha yeye na Kabir. Kama aliona na kwaje.
Photo frame में तो मेरी और कबीर।
Anasema ile frame ina picha ya mimi na Kabir. Kama ameiona. Kama ameiona ameshanishtukia mimi ni jasusi. No.
ये frame,
Sasa mbona itazama mno ile frame? Ina nini ile? Kabiri enda. So jamani, mtu sio kujiongeza. Ana machale vibaya mno. Nasema Mungu wangu, leo nimekwisha. Akaisogelea.
No wait.
Msubiri kwa. Ili kama anataka kumzuia hivi. Ajui kwamba hivi unafanya makosa.
ये जो हमारा सामना,
Anasema kipi hicho ambacho mimi sistahili kukiona? Ha? Akaichukua ile picha na kuitazama. Kumbuka katika ile frame ni frame ya picha yake yeye na Kabir. Mwamba akaitazama ile picha kwa makini.
वंश ने उसे
Sasa kama kamwona Kabir, ameshajua mimi ni nani na nimetumwa kwa lengo gani. Akamtazama kisha akawa anamsogelea Vanshi Rai Singhania.
वंश को मेरी और कबीर की सच्चाई पता चल।
Vanshi ameshajua kweli mimi na Kabir.
ये कैसे जानती हो इसे?
Huyu mtu unamjua jua vipi wewe?
क्या रिश्ता है तुम्हारा इसके साथ?
Mna mahusiano gani ninyi wawili?
कुछ खास ही रिश्ता होगा ना
Kana ni mahusiano ya kipekee sana.
तुम्हारे साथ इस तस्वीर में है।
Anampo nyota katika hii picha.
बोलो।
Sema kumuonyesha picha, kuna ni picha ambayo yuko yeye na rafiki yake Sejal.
Photo किसने बदली?
Nani kabadilisha hii picha? Kumbe Kabir aishajua kwamba wanakuja katika kile chumba. Akaja mapema kuja kurekebisha mazingira, kutoa picha zote za yeye na Ridima ili wasije wakashtukia. Wakati huo Andre Sapama na mabodyguard wengine wanakuja kumpeleza Ridima. Mambo alibadilisha picha haraka haraka. Alishajua, kumbuka anamfuatilia Ridima kwa karibu sana. Sasa ile picha yako na hii itakuja kuleta shida ukiona. Akaitoa katika frame, kisha katazama picha nyingine ambayo anaweza kaweka. Akaweka picha ya Ridima na rafiki yake Sejal. Kisha kaondoka namna hiyo. Sasa aligeuza upande wa pili. Ndo hapo akafika Andre, kiongozi wa mabodyguard, bodyguard mtiifu. Anasema asante Mungu, nimeweza kubadilisha picha kabla Andre hajaingia.
पहुंचने से पहले मैंने तस्वीरें पता चल जाता।
La sivyo angeshajua kwamba Ridima ametumwa na mimi.
मैं जवाब का इंतजार कर रहा हूं।
Anasema nasubiri jibu lako. Ambaye anaitwa Sejal. Sejal ndo nani?
Sejal,
Sejal.
Sejal
मेरी best friend,
My best friend, rafiki yangu.
वो भी एक party planner है।
Yeye huyu ndo party planner huyu ambaye anafanya naye kazi.
मैं उसी के साथ मिलकर
Ikabidi ichukue sasa. Akarejesha pale pale. Yaani bila Kabir kujiongeza.
अब अगर आपके सवाल खत्म हो,
Anasema kama maswala yako yameisha,
इस काम के लिए आई हूँ वो काम शुरू।
naomba nianze kufanya kazi yangu.
Siya की treatment.
Yaani nianze kumtibu Sia. Okay.
तुम्हारे फियांसे के क्या हाल है?
Mpenzi wako anaendeleaje? Mchumba wako.
Excuse me mister,
Tafadhali Mr. Raisinghani.
ये आपसे किसने कहा?
Nani amekwambia kuhusu habari za mchumba?
कौन fiance?
Mchumba gani?
I am not engaged.
I'm not engaged. Sina mchumba. Ambia kweli. You are not engaged. Eh?
अगर मैं एंगेज्ड होती तो
Ambia kama ningelikuwa nimechumbiwa sungesha jua. Lakini ikabidi amsogelee. You are not engaged. Si ndio eh? Hujachumbiwa. Akamshika mkono. Kidole kina alama. Hakina pete lakini kina alama. Some interesting.
Very interesting.
Very interesting. Vizuri sana.
जरूरी नहीं वो साथ भी नहीं।
Sio tu kwa sababu mtu hayupo ndo kwamba eti huyo mtu uko naye. Eti kwamba hujachumbiwa.
कहानी बयां कर रही है।
Kidole chako kinaeleza kila kitu kwamba wewe ulichumbiwa. Lakini wewe unakataa. Anakumbuka alichumbiwa kweli.
तो फिर fiance जवाब दो।
Sasa ndio maana nakuuliza, mchumba wako yuko wapi? Nijibu. Alama ile pale ya pete kavua, lakini kuna alama imekuwa tande fulani hivi. Anasema hii
ये engagement ring नहीं,
haikuwa pete ya uchumba.
ये रिंग मुझे Sejal ने गिफ्ट की थी।
Hii pete alinipatia rafiki yangu Sejal ambaye umemwona katika picha.
और ऐसा तो
Na sio sheria kwamba kila pete mtu akivaa basi ni pete ya uchumba.
engagement ring पहनी तो जरूरी तो नहीं कि
Inawezekana tu labda ni mtu tu pete ameipenda, ndio hivyo.
नहीं,
Alafu si vyema mtu kumchunguza chunguza. Kwa anatetemeka kweli. Ambaye afu pia
जैसे आप भी तो ये रूल नहीं मानते कि
hata mwenyewe
करना जरूरी नहीं।
upendi mtu awe anakuchunguza chunguza, si ulisema hivyo eh?
अजीब बात है,
Anasema ni ajabu kweli.
दोस्ती ऐसी कि दिल में जगह दे।
Rafiki anakuwa na ukaribu na wewe kiasi hicho katika moyo.
शानी को
Huo rafiki wa namna gani?
तो उतार भी दिया।
Lakini mbona sasa umetoa hiyo pete kama ni rafiki ambaye mnapendana kiasi hicho? Mbona umetoa pete kama rafiki yako kipenzi?
अंगूठी बहुत टाइट थी।
Anasema hii pete ilikuwa imenibana kweli, ndio maana nikaitoa ili kidole kipumue. Na mahusiano yanawekwa moyoni na sio katika pete.
आपका भी तो कोई best friend रहा होगा ना?
Utakuwa pia ushakuwaga na rafiki wewe, si ndio? Haya, mwamba anaondoka. Ukishajibu maswali yake vizuri anaondokaga. Ana maneno mengi. Ila usipojibu unala. Akafunga mlango na kuambia kijasho chembamba kinamtiririka. Huyo ndo Vansh Raisinghani.
तुम्हारे अपने आसपास होने का एहसास
Anasema Kabir, picha ambayo mara nyingi imekuwa ikinikumbusha wewe haipo tena.
तुमने उसे भी बदल दिया।
Ulibadilisha nayo. Lakini upande wa pili Kabir naye anachoma ile picha ambayo aliitoa pale. Ogopa kwamba isije kaje kwa ushahidi. Aweza kaitupa, kitupa huenda ikaokotwa, sasa inabidi ichome moto kabisa. Japo roho inamuuma sana.
माँ, आज इस आग में हमारी सबसे कीमती यादें जल रही हैं।
Anasema Ridhima, kumbukumbu yetu ya thamani leo naipoteza.
एक दिन इसी आग में वंश भी जलेगा।
Ipo siku Vansh atateketea kama anavyoteketea hii picha. Atateketea.
हर याद को जला रहा हूँ,
Nachoma hizi kumbukumbu za mimi na wewe.
उनका वजूद मिटा रहा हूँ।
Lakini naye pia nitamchoma hivi hivi. Aya. Sasa akafungua ile pete asema Kabir,
कोई निशानी नहीं है मेरे
Sina kumbukumbu nyingine ya kwako isipokuwa hii pete.
सिवाय
Hii pete inafunguka afu ndani kama kuna picha ya kwao. Mara nyingi waga anaivaa sometimes kama chain.
इसे मैं कभी अपने से अलग नहीं।
Anasema siwezi nikaipoteza hii.
इसे कोई देख भी नहीं पाएगा।
Sitaki mtu yote aione,
दिल के करीब रहोगे।
kwa sababu hii ndio ambayo inafanya nihisi kwamba upo karibu na mimi.
तुम्हें अपने आप से दूर कर रहा हूँ।
Anasema nakupeleka mbali Ridhima, lakini amini kwamba nakupenda Ridhima.
Ridhima, की कसम खाता हूँ,
Na hapa kwa penzi letu
साथ ना होके भी
kwamba japo hatuko pamoja sasa,
एक साथ वंश को खत्म करेंगे।
lakini pamoja tutaweza kumsambaratisha Vanshi.
मैं बहुत जल्द अपना काम पूरा कर
Binti pia anasema naahidi kwamba nitaifanya kazi yako na adui yako ataenda gerezani. Na hiyo basi tunakamilisha episodi ya 11. Wanaita Pyar Ki Naika. Kumbuka kwa Vasco DJ The Magic Voice kutoka MVC Magic Voice Crew. Tena katika sehemu ya 12 tujue nini kitajiri baada hapa.
है बेइंतहा, तू अगर मांग ले जान दे दूं अभी, तू अगर बोल दे खुद को कर दूं फना, आ तुझ में खत्म कर दूं ये सांसें मेरी।